Sasa mimi bado sijatoka, nipo, ila muda wowote naweza nikatoka nikaelekea Zanzibar. Niliongea na Zanga, kuna dili kama tano Zanzibar. Kwa hiyo zinaweza zikachukua mpaka mwezi. Kwa hiyo naweza nikawa Zanzibar ndani ya mwezi mmoja. Mtu wa Mungu bwana yule. Yule mtu wa Mungu sana. Ubizi wa mwisho wa mwaka huu mambo yanaweza kawa mengi mengi, lakini nimezungumza naye amenihakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo nitakuwepo Zanzibar yeye. Nadhani kwenye mwezi wa kwanza itakuwa Zanzibar. Super sijazungumza naye, ila nitamuelekeza Super. Ehe, sasa ili nimuelekeze Super inatakiwa yeye Zanga kwanza anielekeze mimi. Bwana huko kuna mishe ziko saba. Ehe, ambazo hizo mishe saba yani mimi nina shida pa kufikia Zanzibar na Zanga yupo. Haina shida. Haya sawa. Ni yeye atakavyonielekeza ndo nitazungumza na Super. Haya poa. Kwa naongea na Gamba hapa vipi?
Safi, maana yake nilikuwa naona hiyo simu haikatiki mapema.
Kwani?
Kuna dada mmoja anapitaga hapa, alikuwa mjamzito hivi ana tumbo kubwa. Anaitwa Dalei. Yule mtoto kumbe wamuuza duka. Kajifungua mtoto, ninavyosikia kafanana na muuza bucha. Na alikuwa anapenda kwenda pale kukaa. Mpaka watu wakawa na wasiwasi. Tukasema atazaliwa, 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 atazaliwa. Mtoto kazaliwa. Muuza bucha kopi. Yaani huyo baba mtoto hata hajafanana naye. Lakini ashindi nyumbani, anakuja na kuondoka. Sio anafanya kazi mikoani yule baba. Anakaa muda haonekani, mara utamuona ukapita anasalimia. Lakini mwenzangu, yule mtoto sio wake. Yaani sio wake kabisa, namuonea huruma, ingekuwa ndugu yangu mimi yule. Hey, hata nisingekubali kizembezembe hivyo. Ningeenda kumpimisha DNA kwanza nijue kweli. Hata nywele, nasikia hata nywele unapima. Kama huu ndugu yako sio ndugu yako. Namchana nywele mtoto au katoka nachukua kimkasi twa au namchukua kabisa naenda nyumba jirani chwa namkata vinywele naenda kupima wake. Watu siku hizi wana watoto wauza genge, wa mabuchani, wa nini, basi tabu tupu. Anajishaua mwenyewe kumbe mtoto sio baba yake yule. Na akijua na anahudumiwa tu vizuri, sio watu wanahangaika nini?
We na huyo Lei si Dalei mna udugu wote?
Sina hata udugu naye.
We na huyo mwanaume aliyemuoa mna udugu wote?
Hata nikimuona simjui. Mara moja moja mpaka nionyeshwe.
Unahisi sasa wewe unahisi stori yako mimi ya nini hapa? Yaani ukizungumza na mimi kuhusu hiyo stori ya nini mimi?
Nakwambia tu dunia ina mambo mengi.
Ukishaniambia mimi inanisaidia nini? Yaani hivyo ukiniambia mimi inanisaidia nini? Na kwa nini ushupalie vitu vya watu? Yaani wewe anguko la mtu wewe linakuhusu nini?
Kwani kusema vibaya? Kwani kusema vibaya?
Vibaya haya vikuhusu, mbona uvizungumzie vya kwako? Kama unaweza kuzungumza ni vizuri, mbona uvizungumzie vya kwako?
Mimi sina chochote sasa nitajizungumzia nini?
Sasa kwa nini uzungumzie mambo ya watu ambayo hayakuhusu? Alafu unakuja kabisa eti unasubiria simu yangu mimi nikate, ulikuwa unaona kama haichelewi kukatwa ili uje uniambie vitu vya kipumbavu kama hivi. Wewe unahisi uko sawa?
Sasa si mambo ya kawaida tu jamani.
Ya kawaida yapi? Haya, geuza hiyo sasa, hiyo scenario iko upande wako wewe, wanakuzungumzia wewe hivi kwamba wale watoto sio.
Sasa mimi nitajuaje kama wananizungumzia?
Kwani wewe umejuaje si badala ya kuzungumza upumbavu huo? Chukulia sasa na wewe wanakujadili kwamba watoto sio, unafanyaje?
Mimi mwenzangu watoto wangu ndio, so sio.
Watu wanavyoambia angalieni kabila za kuoa, angalia wanawake wa kuoa sio wajeuri kweli. Mwanamke ametoka huko asubuhi hajabeba jambo la maana, eti anakuja kuzungumza mimba ya mwenzie sio yake ile. Wewe sasa na wewe muuza bucha unataka kumzalia wewe?
Sasa mimi wa nini?
Kwa nini unamjadili sasa?
Yaani kwa nini historia hiyo? Yaani kwanza kimekuasha nini mpaka mimi unanipa story ya kipumbavu? Mimi nashinda nyumbani au mimi nashinda nao watu? Ah, hiyo story mimi ya nini?
Basi mume wangu.
Naambiwa kabisa bwana, wewe ni wanawake vichwa, si tuna wanawake wenye matumbo.
Hapo sasa unanitusi.
Tusi liko wapi hapo?
Sasa kusema vichwa matumbo hayo haya yanaingilia na nini?
Oa mwanamke kichwa na maana mwenye akili na ufahamu. Tunaoa wanawake wenye matumbo kwa maana wanakula tu bila kuchochote kichwani. Ndo wewe. Kwa hivi wewe unaona mimi hapo nakutukana hivi, mimi na wewe nani kamtukana mwenzie?
Mimi sijakutukana, mimi nimekuletea tu story za.
Story gani? Story gani? Inaongeza nini mimi kwangu? Hiyo story inaniongezea nini mimi? Ah, si hapana, sijapenda kabisa.
Mimi nimeona haina tatizo lolote. Labda kama itakuwa
Wewe huwezi ukaona tatizo kwa sababu si ndio umelifanya wewe, huwezi ukaona tatizo. Unasema uone tatizo wakati tatizo lipo. Unasemaje hamna tatizo? Unazungumza vitu vya watu, unakuja unazungumza na mume wako afu unazungumza vitu vya ndani. Wewe ulikuwepo, wewe unafanya daktari. Na kwa nini unaanza kumjadili mtoto hata miezi miwili ana? Kwa nini unaanza kujadili hivyo? Wewe nani kwanza kwenye familia yao? Eti yule, eti yule. Kwa hiyo sasa umekaa, na ndio maana nasema sitaki mambo ya vigenge, sitaki mambo ya vikundi, sitaki mambo ya mashosti. Hivyo ungekaa ndani kwako ukatulia, labda unaangalia sizoni zako, labda unaangalia vitu vyako, labda unajisomea vitu vyako, wewe ungepungukiwa nini mpaka uende tena mkakae mnaanza kujadili, wewe yule mtoto sio wake, yule mtoto wa muda mwenye anahudumiwa, mwenye ya nini, ili ugundue nini? Na kwa nini unaniangalia hivyo? Nataka unipige? Kwa nini unaniangalia hivyo kwa hasira?
Mimi sija kuangalia kwa hasira jamani.
Najishtukia.
Mimi sijasema chochote, mimi nimesema hivyo.
Kwa kweli wanawake tuishi nao kwa akili, ala sivyo tunaweza kujikuta unaenda jela hivi hivi. Mtu hataki kujua unawaza nini, hataki kujua kuna ugumu gani unapitia, anakuja nakupa stori ya kipumbavu, unamuelekeza na shauti. Si ni kazi sana.
Mimi hata
Haya, mtoto sio wake, he? Ikishakuwa hivyo wewe unafaidika na nini?
sifaidiki na chochote.
Ila kielele, miemko kilichofanya msambaziane maneno, mzungumze huo upuuzi ili mpate nini? Kwamba mwenzenu asihudumiwe au mwenzenu afukuzwe au mtoto si, yaani nyie mnataka mkipate kitu gani? Kuna kombe mnapeana? Kuna nishani zozote mnapeana? Sasa nini?
Hey.
Wewe hebu acha. Wewe mke wa mtu, fanya yanayokuhusu, visivyo kuhusu achana navyo. Kama unaweza kuogopa fimbo, mbona uogope maisha ya watu wengine?
Hey.
Wewe unaingilia maisha ya watu wengine. Achia, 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 achia fimbo. Wewe utakuosha fimbo. Achia. Watu. Kama mambo ya kipumbavu hapo. Unakaa unaleta mambo ya kipumbavu tu hapo. Anakuja kabisa, anasema unaweza kaka ukampigia mtu ngumi za kila rangi. Wanawake.